Bwana Yesu asifiwe. Ndugu msikilizaji, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Leo ni Jumatano nyingine ya tarehe 23 mwezi wa 7. Ni Jumatano ambayo tunakwenda kujibu baadhi ya maswali ya watu waliotuuliza. Na mshukuru Mungu ambaye ametupa tena nafasi hii. Tunakwenda kuanza na swali la ndugu yetu anaitwa Noah Amim. Yeye ni kutoka Malawi. Amekuwa mfuatiliaji sana wa masomo yetu. Anauliza hivi, mtu anasema kuna watu wanafundisha hivi, mtu aliyeokoka ametiwa muhuri na Roho Mtakatifu. Kwa kuwa ametiwa muhuri na Roho Mtakatifu, hata akitenda dhambi huyo ataingia tu mbinguni, kwa sababu alishatiwa Roho Mtakatifu. Napenda kutumia nafasi hii kwamba hayo ni mafundisho mapotofu, mafundisho ya shetani ya kuhamasisha watu waendelee na dhambi. Kama ni kweli nakubali, Biblia inatuambia wazi tuliookoka tumetiwa roho, tumetiwa muhuri. Roho Mtakatifu ana majina mengi. Jina mojawapo ambalo anapewa anapokaa ndani yetu ni kwamba tumetiwa muhuri. Sehemu nyingine anaitwa arabuni. Arabuni ni kama deposit. Tumewekezewa Roho Mtakatifu ili kuonyesha sisi ni wa Mungu. Mungu anapokaa kwetu, Roho Mtakatifu anapokaa kwetu, manake ametuchumbia, ametukamata, ametuwekezea, ametia muhuri, ametununua sisi ni mali yake. Lakini huyu mtu anapoamua kutenda dhambi, anapoamua kuvunja sheria za Mungu, Mungu hawezi kukaa naye. Ndio maana Mungu ameweka kitu cha toba. Kama mtu akitenda dhambi, atubu, asamehewe au asisamehewe. Kuna dhambi za kusamehewa, zipo dhambi zisizosamehewa, zipo dhambi za mauti, zipo dhambi zisizo za mauti. Kama ingekuwa kwamba mmetiwa muhuri, sasa ninyi ni moja kwa moja automatic ni wa mbinguni, basi hakuna toba, hakuna haja ya kutubu. Sisi tulishatiwa muhuri, tulishanunuliwa. Imani hiyo hata mimi nimeisikia, hata hapa Tanzania tunayo makanisa yanayofundisha namna hiyo, lakini nasema ni mafundisho ya kishetani. Hata kama wanaitwa watu wa Mungu, ni mafundisho ya kishetani. Kwani Biblia haisemi? Biblia inasema. Labda kabla sijaendelea na somo hili na majibu haya, Biblia inasemaje? Katika Timotheo, labda nikuonyeshe kidogo. Katika Timotheo ya kwanza, Timotheo ya kwanza sura ya 4, nisome andiko hili. Timotheo ya kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza nasema, Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Sasa mafundisho ya mashetani yako wapi? Kama watu wanajitenga, sio kujitenga na kanisa. Biblia hii hapa mstari haisemi watajitenga na kanisa, watajitenga na imani. Kuna siku za mwisho watu watajitenga na imani. Iko tofauti ya kujitenga na kanisa na kujitenga na imani. Mtu aliyejitenga na kanisa anakwenda kilabuni, anakwenda duniani, anafanya mambo yake. Mtu aliyejitenga na imani anakuwemo kanisani, lakini imani yake imeharibika. Watu wanajitenga na imani, na hatari ya kujitenga na imani, wanapenda kusikiliza mafundisho ya udanganyifu. Hawatapenda kusikiliza mafundisho ya kweli, wanapenda ya udanganyifu. Si wamejitenga na imani?
Kwa hiyo hawaelekei kwenye ukweli, wanaelekea kwenye udanganyifu. Watapenda kusikiliza mafundisho ya mashetani, ya roho wanasikiliza roho za kudanganya na mafundisho ya mashetani. Mafundisho ya mashetani yanatoka wapi? Kwa hiyo kusema kwamba kwa kuwa tumetiwa muhuri na Roho Mtakatifu, una uhuru wa kutenda chochote, wewe ni wa mbinguni, ni roho ya mashetani, ni udanganyifu wa shetani. Ndio Biblia imetuwekea hata tukiwa watu wa Mungu, tunapotenda dhambi kwa bahati mbaya, Mungu ameweka rehema ya kutuhurumia tunapotubu na kuziungama dhambi zetu. Lakini usipoungama dhambi yako, ukaendelea na dhambi yako, wewe ni wa hukumu, umehukumiwa, umeachana na Mungu. Na soma katika kitabu cha Ufunuo sura ya 3, anasema kuna watu atawafuta majina yao. Kuna kufutwa majina. Kwa nini ufutwe wakati wewe ni umetiwa muhuri wa moja kwa moja? Katika Injili ya Yohana Yesu alisema tawi lisilozaa linakatwa. Ni Yesu anafundisha, huzai kama Mungu alivyokuweka, hutimizi yale ambayo Mungu amekuweka ufanye, unakatwa, unaondolewa. Wakati maandiko mengine yanasema jina lako linafutwa. Sasa mafundisho ya kusema umetiwa muhuri wewe ni moja kwa moja ni mafundisho ya mashetani. Usijali hata kama yamo kanisani, hata kama ni mafundisho yanafundishwa kanisani, lakini Biblia imesema watu watajitenga na imani, watasikiliza mafundisho ya mashetani. Mafundisho ya mashetani hayako nje ya kanisa, yako ndani ya kanisa pia, kwa watu wasiotaka kweli. Alafu ameongezea amesema, hivi Mungu anaweza kumtumia mtu mchawi? Hapana, atatumiaje mtu mchawi? Mtu mchawi anawezaje kutumiwa na Mungu? Hizo ni roho za kishetani. Umeuliza swali ndugu Noah, tena ameuliza swali lingine katika Ezekieli 23, Ezekieli sura ya 23 ule mstari wa kwanza. Ezekieli umeuliza kutoka Ezekieli 23 mstari wa kwanza, unasema anataka ufafanuzi, lakini ufafanuzi si unajieleza. Ndio maana nimeendelea kusema kwamba unaposoma, jaribu kusoma habari yote, utaelewa. Hii habari hii hata bila kufika mbali ina majibu pale pale. Sijui unataka mafafanuzi ya aina gani. Inasema neno la Bwana likanijia tena, huyo ni Ezekieli, likanijia tena kusema, mwanadamu, palikuwa na wanawake wawili, binti za mama mmoja, nao walizini huko Misri, walizini wakati wa ujana wao, huko vifua vyao vililemewa, na huko waliyabana matiti ya ubikira wao. Na majina yao, mkubwa aliitwa Ohola, na umbu lake Oholiba. Wakawa wangu, wakazaa wana na binti. Na katika hayo majina yao, Samaria ni Ohola, Yerusalemu ni Oholiba. Si amekutafsiria tayari, amekupa mfano. Unafahamu kwamba Israeli iligawanyika makundi mawili, kulikuwa na Israeli, kulikuwa na Yuda. Yuda ilikaa Yerusalemu, Israeli ilikaa Samaria. Na Ezekiel na tabia anasema kwamba anaeleza, anasema ni wanafananishwa pale, ule ni mfano, wanafananishwa na wanawake wawili, mmoja mkubwa, mmoja ni mdogo. Mkubwa ni nani? Yerusalemu. Mdogo ni nani? Ni Samaria. Hapa anasema mkubwa ni Oholiba, mdogo ni Ohola. Kuzini manake nini? Walimwasi Mungu, ndio maana wakatengana, ndio maana wakachukuliwa mateka. Jibu liko pale pale, liko pale pale. Alafu ameuliza swali lingine katika Waamuzi 19 Mstari wa kwanza. Mimi nasema ukisoma, ameuliza kuna habari pale ya mtu ambaye aliwakatakata watu vipande vipande. Sasa nasema kama ukisoma habari yote huwezi kuwa na maswali haya, utakuwa na majibu mwenyewe. Ila tunapodokoa, unasoma kitu unauliza, unasoma kitu kidogo unauliza, bila kupata habari kamili utauliza, tutajibu maswali mengine, tutachoka. Kitabu cha Waamuzi kina habari mpaka sura ya 16. Waamuzi wanafikia sura ya 16. Baada ya mwamuzi wa mwisho Samson, sura ya 16. Kuanzia sura ya 17, 18, 19, 20, 21, sura hizi tano zote za mwisho hawakuwa na mfalme, hawakuwa na mwamuzi. Biblia inasema taifa halikuwa na mfalme, wala halikuwa na mwamuzi, wala halikuwa na kiongozi yeyote. Kwa hiyo kila mtu alifanya kile anachoona moyo wake unapenda kufanya. Biblia ndivyo inavyosema. Kila mmoja alijifanyia kitu ambacho anaona moyo wake unataka kufanya. Wengine walijianzishia ibada zao, wengine wakajianzishia hivi, wengine mfano huyu mwingine anaamua kulima shamba, anaweka mipaka kwa kutumia miili ya watu. Anaua mtu, anamweka kwenye mpaka, anaua huyu, anaweka kwenye mpaka, anawakata watu kutokana na uwezo wake. Biblia inasema uasi ulizidi, uasi ulizidi ndani ya taifa. Kila mtu akafanya anavyotaka, kile anachoona kinampendeza kufanya. Sura ya 19 ndio unaona huyu mtu anayefanya mambo ya ajabu ndani ya sura ya 19. Sasa unataka nieleze nini pale? Si ukisoma habari hiyo utaiona mwenyewe. Nitafafanua nini? Uasi umezidi, Mungu amewaacha, hawana mwamuzi, hawana kiongozi, wajifanyie wanavyotaka na kila mtu anafanya anavyotaka. Wengine walijitengenezea miungu, wengine walijitengenezea ibada, wakawaajiri na makuhani, makuhani wanaajiriwa, wanalipwa na kadhalika na kadhalika. Mwingine anajisikia tu kuua, anaua. Sasa hayo tutaeleza nini? Si ukisoma habari hiyo mpaka mwisho unaelewa mwenyewe. Swali lingine kutoka kwa ndugu yoyo wa Malawi. Baada ya kusikiliza sana somo langu la kufundisha niliyofundisha juu ya makerubi, nilisema makerubi sio malaika wala makerubi sio viumbe hai. Na kwa sababu jambo hili limekaa watu huko nyuma, nakumbuka nilifundisha watu walileta maswali nilijibu, walileta maswali nilijibu. Hakuna mtu aliyeleta andiko la kuthibitisha kwamba makerubi ni malaika. Mimi nilitoa maandiko zaidi ya 20 yanayoonyesha kwamba makerubi sio malaika wala sio viumbe hai. Nifundishaje? Malaika ni kama nembo, ni kama unapoona makerubi. Makerubi yalitengenezwa kufunika, yanafunika mahali. Makerubi, na mara nyingi ukisoma utaona makerubi mawili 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 mawili. Moja linasimamishwa upande huu, lingine linasimamishwa upande huu, linafunika. Ukiona makerubi ujue kwamba pale panaashiria uwepo wa Mungu na utukufu wa Mungu. Na watu walipoona, wakiona makerubi wanajua hapa pana Mungu. Ndio maana mara nyingi kila mahali Mungu alipotaka watu wapaheshimu, paonyeshe kwamba Mungu yupo, aliwaambia weka makerubi. Makerubi yalitengenezwa, weka makerubi. Nikasema sasa malaika, makerubi sio malaika, kwa sababu malaika hawatengenezwi. Nilitoa maandiko mengi zaidi ya 20 Lakini kulikuwa na watu bado hawakuamini, waliendelea kujibu, waliendelea kuuliza maswali. Baadaye nilifunga nikasema inatosha. Anayeamini kwamba makerubi ni malaika aendelee, anayeamini viumbe hai aendelee, lakini nimefafanua vya kutosha. Unajua jambo ambalo limekaa kwenye kichwa cha mtu kwa miaka mingi, ukitaka kukiondoa kwa haraka utamuua. Sasa ndugu yetu amerudia tena na maswali ya makerubi. Lakini nasema kama jambo umeona tunapofundisha, unaona kuna vitu unataka unakubali au hukubali, fuatilia vizuri, soma ili ujiridhishe. Sasa ndugu amenipa maandiko tena ya makerubi, lakini hata andiko hata moja aliyonipa yanayoweza kumsaidia kutetea hoja, hata andiko moja halitetei. Ametoa mwenyewe maandiko, lakini hata moja halitetei hoja yake. Bado maandiko aliyotoa yananisaidia mimi nilivyofundisha. Labda nisome maandiko machache kuhusu makerubi. Andiko moja ametoa ni kutoka kitabu cha Kutoka 25 mstari wa 19. Kutoka 25 mstari wa 19. Maandiko hayo niliyasoma nilipofundisha toka mwanzo, niliyasoma baadhi yao, niliyasoma ingawa sio yote. Niliwaambia maandiko ni mengi mno, mengi mno, lakini nilitoa labda karibu 20 maandiko. Hasa andiko hili alilolitoa ndugu, mstari wa 19 unasema hivi: weka kerubi moja mwisho moja na kerubi la pili mwisho wa pili. Fanya hayo makerubi ya kitu kimoja na kiti cha rehema. Anaelekezwa namna ya kuyatengeneza. Fanya kerubi moja, weka upande huu. Fanya kerubi la pili, weka upande huu. Sasa malaika wanatengenezwa. Malaika, vitu hai huwa vinatengenezwa. Haya, andiko lingine 37 mstari wa 8. 37 Kutoka hiyo hiyo 37 mstari wa 8 halitetei hoja, lakini linathibitisha kwamba makerubi sio malaika wala sio viumbe hai. 37 mstari wa 8 unasemaje? Sikiliza. Na hayo makerubi, mstari wa 8, kerubi moja mwisho huu na kerubi moja mwisho huu, alifanya hayo makerubi mawili. Sasa malaika huwa wanafanywa? Kama ni malaika, kama makerubi ni malaika, wanafanywa, wanatengenezwa. Na kwa nini makerubi aseme la kwanza na la pili? Je, malaika wanakuwa ni kitu, ni lijitu linaloitwa la kwanza na la pili, kerubi la kwanza na kerubi la pili? Huoni kwamba hoja hii bado inasimama kama nilivyofundisha kwamba makerubi sio malaika? Ni vitu vilivyowekwa kuwakilisha, kudhihirisha, kama vile unavyopita katika mji. Ukiona jengo lina msalaba, wala huhitaji kuuliza, unasema hii ni nyumba ya Mungu. Nani amekwambia? Si umeona msalaba? Unapopita katika mji unaona ile nyota, ile alama ya mwezi, unasema huu ni msikiti. Aliyekwambia nani? Si umeona ile alama? Ukiona mahali pamewekwa makerubi, unajua hapa pana Mungu. Watu wanasema hapana, makerubi ni malaika, ni viumbe. Sasa viumbe vinatengenezwa, viumbe vinafanywa na mtu. Andiko lingine ameweka maandiko mengi, sitasoma yote, lakini nitasoma chache. Wafalme wa Kwanza sura ya 6. Yaani hakuna andiko ambalo unaweza ukaweka hapa likatetea hoja yako, halipo. Linabaki fundisho nililofundisha kwamba malaika, makerubi sio malaika, basi sio malaika. Hata kama watafundisha watu wengine ni malaika, ni viumbe wanatumwa hivi na hivi, na kuambia hapana. Na maandiko hutapata andiko, ila ni mapokeo Ambayo yamejazwa kwenye vichwa vya watu. Haya, Wafalme wa Kwanza 6 mstari wa 23. Nasoma haya maandiko, siyatafuta mimi, ameyaleta ndugu yetu Noa. Inasema, inazungumza habari ya mfalme alipokuwa anajenga hekalu. Ndani ya hekalu aliweka nini na nini? Inaeleza vitu alivyoviweka. Mstari wa 23 nasema, akafanya ndani ya chumba cha ndani makerubi mawili ya mzeituni kwenda juu mikono 10, kwenda juu mikono 10. Na bawa moja la kerubi lilikuwa mikono 5 urefu wake, na bawa la pili la kerubi mikono 5, mikono 10 toka mwisho wa bawa moja hata mwisho wa bawa la pili. Naona nani? Mfalme Sulemani anatengeneza makerubi ndani ya nyumba ya Mungu, kuyaweka kwenye chumba cha patakatifu, kuonyesha hapa pana Mungu, hapa ndio pana utukufu wa Mungu. Ili kuonyesha pana utukufu wa Mungu, anaweka makerubi. Kule katika Kutoka tuliona ndani ya hema kwenye chumba cha patakatifu patakatifu, Mungu alimwambia Musa, weka makerubi mawili. Sasa ubishi unatoka wapi? Na maandiko haya yanazidi kuthibitisha. Labda niongeze andiko moja, yako mengi sitaendelea nayo. Niongeze andiko moja. Ameweka maandiko mengi hapa. Andiko lingine ni la Nyakati ya Pili sura ya 3. Nyakati ya Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 3. Haya, lenyewe linatuambiaje? Mambo ya Nyakati sura ya 3 mstari ule wa 10. Sikiliza. Anasema, na ndani ya nyumba ya patakatifu, patakatifu pa patakatifu, akafanyiza makerubi mawili ya kuchonga. Kule tumesoma makerubi ya mizeituni yaliyotengenezwa kwa mti wa mzeituni. Hapa anatengeneza makerubi ya kuchonga. Sasa utasemaje? Ametoa andiko lingine la Ezekiel 28 linalomhusu mfalme wa Tiro ambaye watu wanamuita ni shetani. Anasema ulikuwa kerubi. Anaambiwa mfalme wa Tiro anapoangushwa, anapotangaziwa hukumu yake na Mungu, ulikuwa kerubi. Sasa mfalme wa Tiro aliwahi kuwa malaika. Kama kerubi ni malaika, aliwahi kuwa, ulikuwa, maana yake ulikuwa na utukufu, sasa unanyang'anywa utukufu wako. Kwa hiyo msomaji wa Biblia anayefuata Biblia na kanuni zake na maneno yanavyotumika, unapoona kerubi unajua kwamba hapa Mungu anazungumzia utukufu. Sasa mbona sasa utukufu unatoka kwenye makerubi? Biblia pia inasema Mungu anakaa juu ya makerubi. Maandiko mengi nilikupa maandiko kama 10 nilipokuwa nafundisha somo hili. 10 yanayosema Mungu anakaa juu ya makerubi. Je, kusema hivyo maana yake Mungu anakaa juu ya malaika? Mungu anakaa juu ya utukufu. Kwa hiyo mambo haya usiruhusu ya kusumbue wakati jambo liko wazi, hata ushahidi unashindwa kuupata. Sikiliza somo, kama linakushitua fuatilia. Ukiona hupati sababu acha, amini, kubali. Lakini kama huoni sababu, unaona bado sababu unashindwa kupata, ujue kwamba ni kweli ulipotea. Kama unayo sababu ya msingi, itoe hiyo sababu tuione. Sasa hapa hamna sababu. Kila mahali utaona makerubi wanaambiwa wachongwe. Kuna makerubi wa dhahabu, makerubi wa mizeituni, makerubi si wa miti gani, wa kumiminwa.
Lakini bado watu wameshikilia tu malaika wanaoitwa makerubi wa Mungu wako juu, wanatuombea, sijui wanatulinda, wanatufanya nini. Unapata wapi hayo? Unapata wapi? Leta andiko hata moja kama litathibitisha jambo hilo. Hakuna. Swali la mwingine ni ndugu Christian Mdemu. Christian Mdemu kutoka Mufindi. Yeye ameuliza, kwa nini shetani aliutaka mwili wa Musa? Kwa nini shetani aliutaka mwili wa Musa? Na hili inatoka kwenye, ameweka na andiko lake la Yuda. Yuda ule mstari wa 9 unaosema, Yuda mstari wa 9 unasema, lakini Mikaeli malaika mkuu aliposhindana na Ibilisi na kuhojiana naye kwa ajili ya mwili wa Musa, hakuthubutu kumshtaki kwa kumlaumu, bali alisema, Bwana na akukembee. Mikaeli malaika mkuu aliposhindana na Ibilisi na kuhojiana naye kwa ajili ya mwili wa Musa. Anahojiana kwa ajili ya mwili wa Musa, sio kuutaka, kuhojiana. Na ukisoma kule kwenye kitabu ambako Musa inaeleza kifo cha Musa, haielezi mambo haya kwamba kulikuwa na mkutano wa kuhojiana au kutafutana na Musa na juu ya mwili, ila Biblia inasema Mungu alimzika. Ni Mungu mwenyewe alimzika Musa. Kwa nini Mungu alimzika Musa? Biblia haisemi. Yuda anatupa ufunuo ambao haujaandikwa hata kule Kumbukumbu. Soma uone mahali panaposema kulikuwa na mahojiano, hapasemi, hakuna. Ila tunaona maneno haya yanapatikana kwa Zekaria, ni ufunuo wa Zekaria, na Yuda naye amekopi. Haya yalikuwa ni maono, ni mafunuo, lakini kwenye historia ambako tungeweza kusoma ilikuwaje mpaka shetani wakahojiana. Labda nikupe mfano. Tunasoma habari ya Biblia jinsi Yesu alivyotundikwa msalabani na alivyokufa msalabani. Basi. Lakini ukienda kwenye mafunuo, ukienda kwenye Ufunuo, Yohana anasemaje kwenye Ufunuo? Anasema pale msalabani ilikuwa ni vita, kulikuwa na majeshi huku na majeshi, majeshi ya shetani na majeshi ya Yesu yanapigana. Majeshi ya shetani, shetani na majeshi yake yakashindwa, yakatupwa chini. Je, mambo haya waliokuwepo pale msalabani waliyaona? Ni ufunuo wa Yohana ndio unaoelezea kwamba watu walikuwa wanaona kitu kwenye mwili ni hiki, lakini kitu kilichokuwa kinafanyika katika ulimwengu wa kiroho walikuwa wakioni. Paulo naye anatoa ufunuo juu ya msalaba wa Yesu. Anasema shetani, Yesu alipokuwa msalabani alikuwa anafuta hati akazipigilia msalabani, akashangilia pale. Wangapi waliona hayo? Ni ufunuo. Yale walioyaona ndiyo yameandikwa. Sasa Biblia haielezi juu ya shetani kuutaka mwili, lakini ufunuo wa Yuda ndiye anatuambia hapa kwamba walihojiana. Kwa hiyo tuelewe vizuri, walihojiana juu ya nini? Biblia haijasema. Nikianza kueleza walikuwa wanahojiana hivi na hivi na hivi, maana yake nakisia. Swali la ndugu huyu mwingine sina jina lake. Ameuliza maswali mengi lakini sina jina lake. Yeye ameuliza kutoka Mwanzo 2 mstari wa 18. Biblia inaposema Yesu alisema nitamfanyia msaidizi. Si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi. Katika Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18. Alafu anaanza ni kama anaanza kujichanganya tena mwenyewe. Anasema tangu Adam mpaka kipindi chote cha Israeli hakuna nabii wala mtume aliye mwanamke. Wakati Mungu alisema nitakufanyia msaidizi, ha? Yeye anasema, alafu Mungu hajawahi kusema kwamba mwanamke atakuwa msaidizi. Anajipinga mwenyewe. Wakati Mungu alisema nitakufanyia msaidizi, alafu ameendelea amesema, alafu Mungu hakusema mwanamke ni msaidizi. Alafu anasema toka Adamu mpaka wakati wote wa Israeli hakuna nabii wala mtume ambaye ni mwanamke. Jambo lingine anasema aliyesema mwanamke ni msaidizi ni nani? Alafu anaendelea anasema kama mwanamke ni msaidizi, mbona Musa alitengana na mke wake? Alafu Yesu, mbona Yesu hakuoa? Alafu Paulo anasema muwe kama mimi. Alafu mwisho anasema, alafu Yesu anasema nitawatumia msaidizi. Sasa Biblia haijachanganya mambo namna hiyo, ila wewe umechanganyikiwa, kwa sababu hata sina uhakika kama unamwamini Yesu. Sina hakika haya maswali, sina hakika, kwa sababu unajipinga mwenyewe, unaenda huku unarudi huku, umechanganya mambo mengi wakati mmoja, mpaka ninapata mashaka kwamba unamjua Mungu au humjui Mungu. Uliyeuliza maswali haya, unauliza nani aliyesema mwanamke ni msaidizi, alafu umeweka mwenyewe andiko pale, mwenyewe umeweka Mungu akasema nitamfanyia msaidizi. Sasa hilo swali nani atajibu? Alafu unasema toka Adamu mpaka wakati wote wa Israeli hakuna nabii mwanamke wala mtume. Sasa nikwambie, ukisoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza 22, soma, utampata nabii mke aliyeitwa Hulda. Utasoma habari ya mwanamke nabii aliitwa Hulda. Kwa hiyo usiseme hakuna. Ukisoma kitabu cha Waamuzi utamkuta mwamuzi aliyeitwa Debora. Sawa? Sasa huwezi kusimama tu ukasema hakuna. Wapo. Mitume, hakuna mitume, lakini walikuwepo wasaidizi wa mitume. Kweli hatuna mtume katika Agano Jipya aliyekuwa mwanamke, lakini wasaidizi wao walikuwepo. Tunasoma akina Fibi walikuwepo na wengine. Kwa hiyo alafu umeuliza unasema Musa alitengana na mke wake. Ungeleta hapa andiko tuwe tunasoma andiko. Usitupe kazi ya kwenda kutafuta andiko hili linasema Musa alitengana. Kama umesoma, siweka andiko hapa alafu toe hoja. Alafu nasema Yesu hakuoa. Kama Yesu hakuoa, unamjua Yesu wewe? Ndio maana nimesema nina mashaka kama unamjua Yesu au unamwamini Yesu. Unaweza kumjua Yesu ukauliza kwa nini Yesu hakuoa? Unatuletea ni shida. Haya maswali inaonekana tunaongea na mtu ambaye hamjui Mungu. Alafu umechanganya. Unasema Yesu, unasema Paulo anasema muwe kama mimi. Alafu Yesu tena anasema nitawatumia msaidizi. Unazungumza habari ya mwanamke kama msaidizi wa mwanaume. Biblia inazungumza Roho Mtakatifu kama msaidizi wa kanisa. Unawezaje kuchanganya msaidizi mwanamke kwa mume wake ukachanganya na msaidizi Roho Mtakatifu kwa kanisa? Unawezaje kuchanganya? Ndio maana nimesema nimeshindwa kujua kama unamwamini Mungu au humwamini Mungu. Na kwa bahati nzuri au mbaya, hata jina lako sijalipata, lakini nimeona niliweke ili wazi kama lilivyokuja. Swali lingine naye hajaleta. Kuna nadhani mwenyewe ameleta tena, kuna swali lingine, huyu ni mwingine naye hajaweka jina lake.
Ameuliza Waibrania 12 mstari wa 22 na Ufunuo 5 mstari wa 11, anasema malaika wanaoongelewa hapa ni akina nani? Mistari yote nilipokuwa nafundisha habari ya malaika na nilipofundisha habari ya malaika anavyotumika katika Biblia yote nimeirudia na kuirudia na kuisoma na kuirudia. Kwa bahati mbaya, kama ulikuwa hujasikia, labda ndio mgeni unaanza kuona, nitafafanua kwa ufupi sana, lakini nimeeleza sana. Nilieleza ukisoma Waibrania 12 mstari wa 22, mistari hii yote tumeipitia mara nyingi. Unasema, bali ninyi mmeufikiria mlima Sayuni. Ninyi nani? Kanisa ndio limefikiria kwenye mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai na Yerusalemu wa mbinguni na majeshi ya malaika elfu nyingi. Nikasema hizi zote ni sifa za kanisa. Kanisa linaitwa mlima Sayuni, kanisa linaitwa mji wa Mungu, kanisa linaitwa Yerusalemu ya mbinguni, kanisa linaitwa majeshi ya malaika elfu nyingi zisizohesabika. Kanisa linaitwa mkutano mkuu na wazaliwa wa kwanza. Yote haya tumefundisha. Hizi ni sifa za kanisa. Na ukienda Ufunuo 5:11 niliunganisha hata wakati wa kufundisha, nilifundisha yote haya kwamba sura ya 5 nilikuwa naeleza habari ya neno elfu linavyotumika. Elfu nyingi, maana elfu ni idadi isiyojulikana, isiyohesabika. Naitwa mkutano mkuu. Tulisoma hata katika Ufunuo 7 kwamba ni mkutano ambao hakuna mtu anayeweza kuhesabu. Hizo ndio sifa za kanisa, ndio jina kanisa. Hapa katika sura 11 5:11 anasema nikaona, nikasikia sauti ya malaika wengi pande zote za kile kiti cha enzi na wale wenye uhai na wale wazee, na hesabu yao ilikuwa 10,000 mara 10,000 na elfu mara elfu. Nikasema hizi hesabu ni hesabu zinazoashiria. Nilifundisha juu ya matumizi ya neno elfu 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 kwamba sio halisi, watu wanajaribu kuzidisha pale. Ni uwingi wa mkutano, ni hesabu inayowakilisha mkutano mkuu, malaika elfu nyingi wasiohesabika, elfu mara elfu mara elfu. Katika sura ya 7 ya Ufunuo ule mstari wa 10 na wa 9 anasema, baada ya nikaona, tazama, mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuhesabu, watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha wamesimama mbele ya kiti cha enzi. Kanisa liko mbele ya kiti cha enzi kutoka kabila zote, taifa zote, lugha zote, jamaa zote. Elfu mara elfu, kumi mara elfu kumi. Kwa lugha nyingine ni elfu nyingi au mkutano mkuu. Kanisa linaitwa malaika elfu. Na nilifundisha kwamba watu wa Mungu, neno nilikuwa nafundisha neno malaika linavyotumika. Yesu ni malaika, watumishi wa Mungu ni malaika, kanisa linavyotumika kama malaika. Tukaona hata shetani anaitwa malaika ndani ya kitabu cha Ufunuo, na watumishi wake wanaitwa malaika. Tunatofautishaje? Nikafundisha tunavyotofautisha. Unaposoma malaika, soma habari yote, yale maelezo ndiyo yanayokuonyesha huyu ni malaika wa aina gani, ni mtu, ni Mungu, ni shetani. Nadhani kwa ufupi niishi hapo. Alafu swali la mwisho amesema, je, mke wa pili akitaka kuwa Mkristo itabidi apewe talaka ili abatizwe? Mke wa pili anapoamua kuwa Mkristo inabidi apewe talaka ili ndipo aweze kubatizwa. Napenda niseme hivi kwa ufupi.
Ndani ya makanisa kuna sheria za Mungu, sheria za Biblia au neno la Mungu, lakini ziko sheria za makanisa. Unaona, Biblia ndiyo katiba yetu. Biblia ndiyo inayotoa maelezo yote. Biblia imekuwa kama katiba. Katiba hiyo, tunapofanya sheria zetu lazima zisipingane na katiba. Katiba zetu zioane na katiba ya msingi. Tunapoweka sheria zetu ndani ya kanisa zisipingane na katiba kuu. Biblia inaitwa ni katiba kuu. Katiba zetu za makanisa, ukitunga katiba au sheria ndani ya kanisa ambayo inapingana na Biblia, umekosea. Hii ndio katiba mama ya sheria zote za kanisa. Sasa tunaposhindwa kutafsiri, watu wanashindwa kufasiri katiba, kutafsiri Biblia, wanaweka sheria ambazo zinakinzana na Biblia. Sheria ya Biblia au neno la Mungu halijatupa sheria kwamba kwanza tujue Yesu anasema amekuja kuwatafuta wenye dhambi. Anakuja kutafuta wenye dhambi. Injili yetu tunawatafuta wenye dhambi, tunahubiri wenye dhambi wamjie Yesu. Sasa huwezi kwenda kwa mwenye dhambi ukamwambia acha dhambi zako zote ndio uje kwa Yesu. Hivi inawezekana? Ukamwendea mlevi ukasema uache kabisa mambo ya pombe uache, afu ndio uje. Tunawaita walevi waje, tunawaita wazinzi waje, tunawaita wachawi waje. Hatuwezi kusema usije kwa Yesu, acha kwanza mambo yako yote, ukiacha, ukiona umeacha ndio uje. Hiyo sio injili ya Yesu. Hiyo ni injili au ni sheria zilizotengenezwa na makanisa. Yesu ametutuma tuwahubiri wenye dhambi, wenye dhambi wote bila mipaka. Wachawi waje kwa Yesu, wazinzi waje kwa Yesu, wenye wake 10 waje kwa Yesu, wenye mitala waje kwa Yesu. Watu wakija kwa Yesu, Yesu ndiye anayejua kuwatengeneza. Yesu ni kanisa, ni kama gereji ya kutengeneza. Huku ndiko tunakopata utakaso. Lipi liachwe, lipi libaki, lipi liachwe, lipi libaki. Huwezi kusema kwamba acha huko ndio uje, toa talaka alafu ndio uje, Kaombe talaka uachwe na mume wako ndio uje. Hizo ni sheria za kanisa, sio sheria za Biblia. Kwa hiyo tuwe tunaangalia, sio Biblia inayosema hivi. Hata mimi nilipookoka, Bwana hakuniambia niache mabaya yangu yote alafu ndio niende kuokoka. Yesu hajawahi kusema hivyo. Yesu mwenyewe amesema Bwana amekuja kuwatafuta wenye dhambi. Unapowapata wenye dhambi, basi huduma yako imelenga mahali sahihi. Unapohubiri ukakuta mtu mwenye dhambi, umelenga sahihi. Umemkuta mtu yuko ana wake, ana waume, basi injili yako ya kuwatafuta wenye dhambi imelenga mahali sahihi. Hao ndio Mungu anawataka waje kwake, awarekebishe, awafundishe, awape njia. Sasa kuweka vikwazo, oh, huyu haruhusiwi, huyu haruhusiwi, hayo hizo ni sheria zetu. Nikusomea andiko moja la mwisho niwe nimemaliza. Korintho ya kwanza sura ya 7. Korintho ya kwanza sura ya 7 inasema hivi, mstari wa 18. Korintho ya kwanza sura ya 7 mstari wa 18 unasema hivi: je, mtu fulani ameitwa hali amekwisha kutahiriwa? Asijifanye kana kwamba hakutahiriwa. Mtu fulani ameitwa hali hajatahiriwa bado, basi asitahiriwe. Maana kutahiriwa si kitu na kutokutahiriwa si kitu.
Bali kuzihifadhi amri za Mungu. Kila mtu akae katika hali ile ile ambayo alikuwa nayo alipoitwa. Je, uliitwa umtumwa? Usione ni vibaya. Lakini kama ukiweza kuwa na uhuru, afadhali kuutumia. Kwa maana yeye aliyeitwa katika Bwana hali ya utumwa ni huru wa Bwana. Vivyo hivyo yeye naye aliyeitwa hali ya uhuru ni mtumwa wa Kristo. Mlinunuliwa kwa thamani, msio watumwa wa wanadamu. Ndugu zangu, kila mtu na akae mbele za Mungu katika hali hiyo hiyo aliyoitwa nayo. Ana maana gani? Umeitwa mwenye dhambi, ubaki kwenye dhambi? Umeitwa mtumwa, ubaki kwenye? Hapana. Ukisoma pale amesema ikiwa kuna uhuru, utumie huo uhuru kuondoka. Umeitwa ni mtumwa, kubali kama mtumwa, lakini ikipatikana nafasi ya uhuru wa kutoka katika utumwa, utumie huo uhuru wa kutoka katika utumwa. Umeitwa wewe ni mke wa pili, wewe ni mke wa tatu, mwitikie Yesu Kristo. Mungu atakusaidia. Ikipatikana uhuru, ikipatikana njia ya kuwekwa huru, itumie hiyo nafasi ya kuwekwa huru. Hajasema usiende kwa Yesu, hapana. Ndio maana tunatumia hekima pia, tunawaambia usifanye haraka. We umemwamini Yesu, Yesu atakusaidia, Yesu atatengeneza njia. Na ushauri na maombi, Mungu anatengeneza njia. Lakini amri za wanadamu zinawaharibu watu. Kwani Mungu anapomuita mwenye dhambi, hamjui kwamba ni mwenye dhambi? Hamjui? Si anamjua. Mungu anapomuita mtu mzinzi, si anamjua ni mzinzi? Anapomuita mtu ambaye ana wake wengi au ameolewa kwa mume wako wengi, jani, kwani Mungu anapomuita anatubu, analia, anatubu dhambi zake, kwani Mungu hajamuona? Tunamkaribisha ili Mungu ashughulike naye. Ndio maana tunasema kanisa ni kama garage. Inaleta magari mabovu yanakuja kutengenezwa ndani ya garage. Huwezi kulizuilia gari huko nje ukasema hili bovu sana lisiingie garage. Yesu kanisa lake ana uwezo wa kufanya kila jambo, hashindwi, ila sisi tumwamini basi. Mungu awabariki sana. Kwa maswali ya leo nikomee hapo. Kwa jina langu naitwa ni mchungaji Dr. Zefania Mwalusambo. Namba yangu ya simu siku zote nataja, narudia tena kuitaja kwa mawasiliano ni 0754 04 15 90 99, na namba ya mratibu wetu ni 0769 00 73 28. Namba ya sekretari wetu ni 0677 88 01 99. Tunakukaribisha. Tunatoa huduma ya ushauri mbalimbali, semina kwa wale wanaotualika, tunafanya semina, makongamano, tunauza vitabu vya neno la Mungu vinapatikana na mambo kadha wa kadha. Tuna chuo cha Biblia kwa njia ya mtandao, wale wanaopenda kusoma, na tunao wanafunzi wanaoendelea na chuo cha Biblia. Tunakukaribisha kwa masharti mepesi kabisa, utasoma ukiwa nyumbani kwako. Mungu akubariki sana. Amen.